Audio Jungle.
Wakampa 150,000 yao. Alijaribu kuwapaka watoto mafuta, alijaribu kuwanywesha watoto, lakini pepo hazikutoka. Matokeo yake ndio filimbi ziliongezeka shule, pepo zikawa chafuka isivyo kawaida, zikachafuka. Yule nabii akasema, haya mapepo naona ni makali sana. Sasa ni mapepo gani yasiyosikia mafuta hayo? Mafuta ya upako eti makali. Haya ni makali sana. Wakamwita kiongozi mwingine wa imani nyingine, naye akaja akasema, aha, haya ni makali mno, madudu haya ni makali. Sasa walipoona wameita wote hao iwezekani, ndio mwingine sasa, mjaribu tena yule mchungaji labda aje. Kwa hiyo ikabidi wanijaribu tena, wananipigia simu kaambia niko busy na mambo mengine, lakini kwa kufupisha story, mwisho akaniita tena. Nikaondoka kule ofisini kwangu nikaenda mpaka pale shuleni, nikakuta ndo mapepo yameongezeka, hali imekuwa ni mbaya, machafuko yamekuwa makubwa. Ushuhuda huu nilikuwa naongea jana kwako mchungaji. Ya, nilipokuwa na mchungaji na mzee wa kanisa. Yes, ndio nilikuwa naongea pale. Hali ikawa ni mbaya sivyo kawaida. Wananiambia tunaomba tusamehe, tulikudharau, lakini na nini, kaja nabii hapa ameshindwa, kaja na kiongozi mwingine ameshindwa. Sasa mchungaji, kama unaweza tusaidie, na hela yetu mtume amebeba. Nikamwambia mimi nimeambia hii huduma siuzi, sitaki kujua kwamba kabeba au hajabeba, mimi ni bure. Ni maombi ya dakika 5. Nikamwambia Jehova, niko peke yangu hapa, hali ya hewa imeshakuwa mbaya. Niko peke yangu. Malaika, hebu zungukeni mazingira ya watoto, asichomoke hata mmoja. Alafu nikalitia jina la Bwana, nikasema pepo wote ondoka. Pepo zikatimka, watoto wakafunguka, wazazi wakabaki wananitazama, huyu mbona hajatumia chochote na pepo zimeondoka. Nazungumza habari za viwango, ndiyo vinaamua pepo ziondoke au ziendelee kuwepo. Nasema habari za viwango katika jina la Yesu. Viwango viamue kwenye maisha yako, kufungua milango kwenye maisha yako. Haleluya, kuleta ushindi, kuleta baraka. Nazungumza habari za viwango jioni ya leo. Mtoto wa watu, sina matatizo, ninalingana Yesu, maana ameachilia upako. Viwango vya imani na vielewa, upako nilionao na uelewa. Sihitaji chumvi, sihitaji vitambaa, sihitaji mafuta. Yesu ananitosha. Nasema tena, Yesu ananitosha. Nasema tena, Yesu ananitosha. Jamani, haleluya. Jamani, nyenyuke na kama hiki niwafate mliko katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Viwango vya imani vinaamua. Umeokoka bado unateswa na mapepo? Wewe nchi gani kwa mfano? Umeokolewa na nani huyo? Umeokoka bado unalimishwa mashamba na wachawi? Nilikuwa nahubiri pale Kasulu. Nimeenda kuhubiri Kasulu pale. Nilipofika Kasulu stendi, yule mwenyeji anakuja kunipokea. Anauliza, wewe ndio umekuja kuhubiri? Naambia ndio mimi. Hakuna mwingine, kwani Malema ni nani? Kaambia Malema ni mimi. Mbona jina lako kubwa, wewe mwenyewe ni mdogo kulikoni? Kaambia mlitaka na mimi niite Kabonge. Anauliza, anasema mbona wewe ni mdogo, jina lako ni kubwa? Nikamwambia aliyeko ndani yangu huyo ndiye mkubwa. Hatuhitaji maumbo makubwa, hatuhitaji unene urefu. Yesu mwenyewe anatosha, yuko ndani yetu, anaachilia upako, anaachilia nguvu, huyo mwenyewe anatosha. Yule kiongozi akasema, wewe tunaona umekuja kujifunza Injili. Akapiga simu, jamani, huyu ni mtoto tu, amekuja kuharibu vyombo vyetu na gharama zetu, amekuja kucheza huyu, muondoeni. Mchungaji mmoja akasema, jamani, katoka Dar es Salaam mpaka Kasulu, afu mnamrudishia hapo stand. Mimi nauomba huo mkutano kanisani kwangu.
Akauchukua mkutano siku ile ile, nikapelekwa mpaka pale. Nikamwambia mchungaji, mtumishi wa Bwana, kule umekataliwa, lakini mimi nimeona usirudie hapo stendi, umekuja na neno basi liachie tu hapa kanisani kwetu. Nikamwambia sawa, asante kwa kunikubali, asante kwa kunikaribisha. Nikatia nanga pale. Kumbe siri iliyokuwepo, nikaanza kuhubiri siku ya kwanza, watu wakaokoka kwa wingi, watu wakafunguliwa kwa wingi. Kesho yake asubuhi nimeamka, wakashangaa ni mzima, wanakuja kuuliza, mchungaji, mgeni wako ameamka? Mchungaji anasema ndio kaamka. Hajadhurika chochote? Anasema hapana, hajadhurika. Wanajiuliza huyu ni nani? Kumbe alikuwepo mchungaji mmoja mkubwa mwezi mmoja uliopita alienda kuhubiri pale, tena kasafiri na kwaya yake nzuri, kwaya yake kubwa. Asubuhi wakaamka wako shamba la miwa wanalima wote, mchungaji na kwaya yake. Pastor Rudi, how are you my friend? Are you good? Are you there? Nazungumza habari za upako, nazungumza habari za upako, nazungumza habari za upako. Uchungaji haumsumbui shetani. Nasema kuimba kwaya kumsumbui shetani. Nasema uinjilisti haumsumbui shetani. Kinachomsumbua shetani ni upako peke yake, ni upako peke yake. Viwango vya kumjua, viwango vya kumfahamu vitakufanya utambe katika jina la Yesu. Na wasikia malaika wanaongeza sauti mbinguni, kamziki kamenoga. Jamani, kamziki kamenoga. Haleluya. Mary upo? Unakasikia na kukasikia jioni ya leo? Hello my friend. Na wasikia malaika wananipa tano, wananipongeza kwa ninachokizungumza. Maana shetani hateswi na sura ya mtu, shetani hateswi na umbo la mtu, shetani hateswi na dini ya mtu, shetani hateswi na dhehebu. Anateswa na upako, anateswa na upako, anateswa na upako, anateswa na upako. Neema, how are you? Are you good? Ndio, yani unaongea na Kiingereza kwa sababu kumpata Yesu tu tayari una elimu. Hata kama hujasoma hata darasa la kwanza mama. Yaani kumpata Yesu tu tayari wewe ni msomi. Wanasema una degree. Mwanadamu ana milango mitano ya fahamu. Mlokole ana milango sita ya fahamu. Ana milango sita ya fahamu. Nasema ana milango sita ya fahamu. Rafiki zangu wachanganyikeni. Yesu anatosha. Mwanaume Yesu akafika Kaisaria Filipi. Alipofika pale akaamua afanye tathmini. Maana alikuta watu wenye Bwana sifiwe wako wengi, wanaojiita walokole wako wengi, wanaojiita wanakwenda kanisani wako wengi. Mwanaume anauliza, hebu niambieni rafiki zangu, hivi katika tembea tembea yenu mmesikia wanasema Yesu ni nani? Wananiita mimi nani? Wanasema oh, wewe ni nabii. Wengine wanasema wewe ni Yeremia. Wengine wanasema wewe ni Yohana. Wengine wanasema wewe ni yule. Sawa, wao wanasema. Na wewe unasemaje? Sawa, ni wao wanaongea, wewe unaongeaje? Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Upako wako haufananishwi na yeyote, nguvu zako hazifananishwi na yeyote, uweza wako haufananishwi na yeyote. Yesu ni Kristo, Yesu ni Kristo. Woo! Neema, unalisikia hilo biti? Nauliza swali TMC, mnalisikia hilo biti? Nalisikia mwenyewe, nalienjoy mwenyewe, maana Yesu ameachilia upako, Yesu ameachilia nguvu, na hizo ndio natamani na kwako jioni leo uzipokee katika jina la Yesu. Pamoja na heshima ulionayo, lakini upewe na Yesu. Pamoja na elimu ulionayo, lakini umpate Yesu. Ukimpata Yesu umepata vyote. Yesu anamwambia Petro, wewe umejibu vizuri sana. Hiki kitu ulichokisema hiki hamna mwanadamu aliyekufunulia. Kwa sababu gani? Dini na mapokeo. Dini yako inasema Yesu ni mtu tu. Dini yako inasema Yesu ni mwanadamu tu. Dini yako inasema Yesu ni nabii tu.
Dini yako inasema, lakini Baba mbinguni hamuoni kama nabii tu, yeye anamuona ni mwana wake wa pekee aliyekuja kuukomboa ulimwengu, aliyekuja kusamehe dhambi za watu, aliyekuja kuwasamehe watu, aliyekuja kuwafungua. Huyo ndiye ameachiwa mamlaka, huyo ndiye ameachiwa nguvu, huyo ndiye ameachiwa uweza, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anamwambia kwa majibu haya, juu ya huu mwamba nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Hapo tunaweka sawa kithiolojia. Kanisa lijajengwa juu ya Petro. Petro sio mwamba, Petro ni jiwe. Petro jina lake anaitwa Kefa. Kefa maana yake jiwe. Kanisa lijajengwa juu ya jiwe, kanisa limejengwa juu ya mwamba. Watu wanasema kanisa limejengwa juu ya Petro. Hayo ni mafundisho potofu. Mafundisho sahihi, kanisa limejengwa juu ya Kristo. Yaani lile neno ambalo Petro alisema wewe ndiwe Kristo, kanisa likajengwa juu ya Kristo. Nataka nitangaze jioni ya leo, kanisa lililojengwa juu ya Kristo, hilo haliwezi likashindwa na kuzimu. Limepewa uwezo na mamlaka. Tunashinda kama Yesu alivyoshinda. Na anaposema amejenga kanisa, hajajenga jengo. Yesu hakujenga jengo, wala yeye haangalii jengo, anaangalia moyo wako. Kanisa ni wewe na mimi. Kanisa ni mwili wa Yesu ambao ndio alikuja akaufia hapa duniani. Na siku moja Yesu anakuja atalichukua kanisa lake. Heri yako wewe uliookoka. Biblia yangu inaniambia wengi watabaki, wengi wataachwa, watalalamika, kwa jina lako tuliimba, kwa jina lako tulitoa pepo, kwa jina lako tulihubiri, kwa jina lako tulienda kanisani, kwa jina lako, katika jina la Yesu, kwa jina lako, kwa jina lako. Piga kelele, sema kwa jina lako. Mzee ameielewa Injili, nami naachilia neema ya wokovu kwake katika jina la Yesu. Mzee, kama ulivyoleta sadaka yako, basi na moyo wako ufie kwa Yesu mwenyewe. Okoka katika jina la Yesu, ili sadaka yako isiwe bure, sadaka yako iwe sawasawa. Nisikilize nikwambie, ninakushauri jioni ya leo, mkubali Yesu aliye hai, ambaye ndiye mwamba wa kweli. Ukijengwa juu yake hautatikisika, ukijengwa juu yake mapepo hayatakuweza, ukijengwa juu yake wachawi hawatakuweza. Nikuinoma, nikuinoma mwe, nikuinoma wana bayuba. Haleluya, najisikia raha mimi jamani hapa duniani. Nilienda kuhubiri pale Udindivu. Nilipokuwa nahubiri pale, nakumbuka ilikuwa saa 7 mchana, nimekaa na mchungaji nyumbani kwake, ninasubiri muda wa mkutano ufike kama leo. Nilipokuwa na usubiri ule muda, nikaona kijiji kinatembea barabarani wakifuatana msululu usio wa kawaida. Nikamuuliza mchungaji kulikoni, akaniambia hao ni kamchape ambao wanapita, hao ni lambalamba, wanapita kwenye nyumba kulambalamba, kila aliye mchawi analambwa madudu yake. Kwa hiyo ni ratiba ya kijiji chetu leo lambalamba kupita. Nikamuuliza mchungaji wangu, kwa hiyo na nyumbani mwako wataingia kwa ajili ya kulambalamba? Akaniambia ndiyo, kwa sababu imeamliwa kwamba waingie kila nyumba ili walambelambe. Nikasema mchungaji, waambie wapange ratiba siku nyingine, hawataingia nyumbani mwako nikiwepo, hawataingia nyumbani mwako nikiwepo, katika jina la Yesu. Haleluya. Mchungaji akasema usinitafutie matatizo na watu. Nikamwambia hiyo kesi inanihusu mimi, hiyo kesi sio ya kwako, hiyo kesi ni ya kwangu, nainunua. We niambie tu ni shilingi ngapi ninunue kesi.
Rambalamba hataingia ndani. Siko tayari kuyaruhusu macho yangu yamwone rambalamba akiingia. Mchungaji akasema mimi najificha. Nikamwambia tena kajificha chini ya kitanda, wasijue uko wapi, wanikute mgeni mwenyewe. Oh, haleluya! Nikawasikia wamekaribia pale, rambalamba ni kiboko, rambalamba ni kiboko. Imba pamoja nami, rambalamba ni kiboko, rambalamba ni kiboko. Imba, imba wewe. Waweza ongeza sauti? Unaweza kuongeza? Ongeza sauti. Biti limekolea, biti mmelisikia, na nyie mmeambukizwa. Mmelisikia hilo biti? Mmelisikia? Asante. Walipokuwa wakiimba, nikawasogelea, maana wameshafika uwanjani. Nikawaambia mnataka nini? Nilipouliza mnataka nini, yule lambalamba akashusha mkuki lake chini kish, kwa utiisho. Hapo akashangaa ninamkazia macho, macho makavu kama nimekula ndimu. Hamna kupepesa macho. Nimemkazia macho. Sema huyu mtoto mbona uogopi? Najua uzuri wa utu tumili tunaonekanaga watoto tu. Wewe mtoto mbona uogopi? Humjui lambalamba? Kaambia mimi namjua Yesu anayemtosha. Namjua Yesu anatosha. Anasema mtoto utakufa. Nikamwambia wewe mimi nishaga kufa. Hakuna kufa mara ya pili. Haleluya. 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 Kaambia nilishakufa, hakuna kufa kwa mara ya pili. Ndio wewe uelewi. Wananitokeza wanasema pisha. Kaambia mnakwenda wapi? Sasa nataka tuingie humo ndani kufanya nini? Kulambalamba. Nikamwambia sikilizeni. Hii nyumba ni ya mchungaji. Yesu alishaingia, alishalambalamba, madudu yote alishaondoka, wachawi wote alishaondoka, hakuna vibwengo, maana Yesu amelamba, inatosha. Nikamuuliza wewe ni nani? Sema mimi lambalamba. Nikamwambia sikiliza, wewe mwenyewe unahitaji ulambwe na Yesu. Akasema unasemaje? Nikasema unahitaji kulambwa na Yesu kwa jina la Yesu. Jamaa akapepesuka, akasema ah, hapa pameshachafuka, tuondokeni. Wakaanza kuondoka. Walipokuwa wanaondoka na kijiji wakageuka, Bwana Yesu ni kiboko, Bwana Yesu ni kiboko. Imba pamoja nami sasa. Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza. Mmeambukizwa biti la mbinguni. Anayelisikia biti la mbinguni aimbe pamoja. Anayesikia la biti, ayayaya, asiyeimba hajalisikia la biti. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena. Ndio, ndio, sauti tena, ongeza, ongeza tena, ndio, bado, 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 ndio, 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 ndio. Haleluya! Wimbo ukabadilika kutoka lambalamba ni kiboko, sasa Bwana Yesu ni kiboko, katika jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana abadilishe wimbo kwako, Bwana abadilishe wimbo nyumbani mwako, Bwana abadilishe wimbo nyumbani mwako. Ah, wimbo jioni ya leo, Bwana Yesu ni kiboko. Umekwenda kwa waganga wengi, umekwenda kwa matabibu wengi, lakini jioni ya leo Yesu akuponye, Yesu akufungue. Haleluya!
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.